Wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa AWR Tanzania, napenda nikukaribishe katika kipindi kizuri cha ADRA na Jamii. Ni imani yangu ya kwamba hali yako ni njema na kualika tuwe sote mwanzo hadi mwisho. Jina langu Habi Machilumshana. Studioni tunaye Mary Mavanza ambaye ni mratibu wa mradi wa Agile Morogoro na Dodoma. Lakini pia tunaye Dr. Josia Tayari ambaye ni mratibu wa mradi wa Accept Morogoro na Tanzania. Wako hapa studio kwa ajili ya kuhakikisha kutuelezea kuweza kuifahamu ADRA, na hivyo napenda niwakaribishe. Habari za wakati huu?
Nzuri, nzuri.
Nzuri, asante.
Karibuni sana tuweze kuifahamu ADRA. Karibuni sana.
Asante sana.
Tukianza na Mary.
Ninapenda kuongea kwa ufupi sana kuhusu ADRA kwanza. Kwa hiyo ili tuweze kuelewa ya kwamba ADRA ni shirika la misaada la kanisa la Waadventista wa Sabato, shirika la misaada na maendeleo. Kirefu chake cha maneno hayo ADRA ni Adventist Development and Relief Agency. Ni shirika la kanisa letu ambalo limeanzishwa kwa madhumuni ya kuweza kuifikia jamii katika huduma mbalimbali. Na shirika hili liko kwenye nchi 120 katika dunia ya leo. Na nafikiri kila wakati siku zingine nchi zingine zinaongezeka. Lakini pia katika nchi hizo, pamoja na kwamba shirika hili linaandikishwa kama shirika katika nchi ile, lakini lina umoja, linaingia kwenye mtandao wa mashirika ya pamoja yanayoitwa ADRA. Usimamizi wake unafanyika na makao makuu ya kanisa la Waadventista wa Sabato kule General Conference, na vivyo hivyo katika kanda, katika ofisi zetu za division, na pia sasa katika nchi moja moja zinawekwa, ADRA inawekwa chini ya usimamizi ya viongozi wa kanisa ambao wako katika nchi hiyo. Na kwa sababu hiyo basi ADRA imekuwa ikifanya kazi katika Tanzania kwa miaka zaidi ya 40 sasa. Wakati mwingine inashangaza mtangazaji ya kwamba watu hawaijui ADRA. Lakini tunaelewa sababu na tunatamani sasa kila mtu aweze kujua kwamba hili ni shirika ambalo linaongozwa na kanisa, na kwa sababu hiyo kila mmoja wetu ni mdau kwa namna moja au nyingine wa shirika hili.
Shirika limeanzishwa muda mrefu, lakini kumetokea changamoto, halifahamiki sana. Unafikiri mmejipanga vipi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sasa lifahamike vya kutosha Tanzania na hata ikiwezekana hata nje ya mikoa na nje ya mipaka ya Tanzania?
Yeah, hilo ni swala zuri sana na nafikiri kuwepo kwetu hapa ni njia mojawapo ya kufanya shirika hili liweze kueleweka. Lakini kama nitakavyoeleza hapo baadaye kidogo, kuna miradi ambayo tunafanya ndani ya kanisa. Hiyo itasaidia kulifanya shirika lieleweke vizuri zaidi.
Asante. Karibu Dr. Josia Tayari kwa ajili ya kutuelezea pia angalau kuhusiana na ADRA kwa ujumla.
Na kama alivyosema dada Mary, shirika hili ni kubwa, la kiulimwengu, lakini ni la kanisa. Kazi zake kubwa ni misaada kwa mahitaji na majanga ya aina mbalimbali katika ulimwengu huu wenye shida, lakini pia na maendeleo katika sehemu ambako kunahitajika maendeleo kama shuleni na sehemu mbalimbali. Shirika hili kama alivyosema kwamba ni la kanisa, kwa hiyo wadau wakubwa au wafadhili wakubwa ni kanisa lenyewe, na hasa katika sehemu ambako wameendelea kidogo, katika nchi ambazo zimeendelea kidogo, na ndio tunatafuta pesa kule za kuweza kusaidia sehemu ambazo zina mahitaji makubwa zaidi. Na labda mimi nianze tu kusema kwamba alipokomea kwamba lina miradi midogo midogo mingi. Mimi naweza nikaanza kuzungumzia mradi tu mmoja, lakini hata kabla sijazungumzia mradi huo mmoja wapo, nilikuwa naomba Mary, hebu eleza kidogo miradi mingine kwanza, alafu baadaye tutachukua mradi mmoja mmoja, na mimi nitachukua mradi ambao ninaoshughulikia hapa Morogoro.
Yeah, asante. Niseme kwamba kihistoria ADRA imekuwa ikifanya miradi mingi tofauti tofauti, na kama tunavyojua habari za miradi inakuwa na muda maalum. Kwa hiyo mradi ukishatekelezwa na muda ule ukaisha, wakati mwingine inafungwa, ule mradi hauendelei tena, unaanza mradi mwingine. Kwa hiyo ukiacha shughuli za ADRA katika masuala ya dharura ambako tumekuwa tukitoa huduma kunakotokea majanga. Kwa mfano, Meli ikizama utawasikia ADRA huko.
Ndio.
Sijui kumetokea mafuriko mahali, utasikia ADRA wapo huko.
Mm.
Juzi juzi hapa tumekuwa kule Longido kugawa chakula kwa sababu ya janga la ukame ambalo lilisababisha kaya nyingi zikapoteza namna ya kuweza kuishi. Kwa hiyo kiligawiwa chakula huko, lakini baadaye tena tukarudi kwa sababu chakula kinaisha na ukame bado
Mm.
Naendelea.
unaendelea. Na hivyo tulipeleka mbuzi kwa sababu ndio njia yao ya maisha, ili waweze kuendeleza biashara yao na kuweza kujikimu.
Mm. Mm.
Sasa ukiacha mambo ambayo yanashughulika na majanga kama hayo niliyoyataja, kwa sasa hivi kuna miradi minne inayoendelea. Mradi mmoja unaitwa Agile ambao unashughulika na wakulima, lakini pia ina lengo moja ambalo inafanya na kanisa, nitaeleza kwa kina zaidi baadaye.
Mm.
Lakini mradi mwingine unaitwa Accept, na mradi huo unashughulika na masuala ya usafi. Pastor Dr. Tayari ataongea zaidi juu ya huo. Lakini kuna mradi mwingine tunauita sisi Afrika. Mradi huo wa Afrika unashughulika na watu wanaoishi na ualbino. Watu wanaoishi na ualbino ni watu ambao ni wahanga wa hali mbalimbali za maisha, na kwa sababu hiyo mradi huo unawasaidia katika hali walionayo, na hasa ukilenga kwa watoto wadogo walioko mashuleni kati ya miaka 7 hapo mpaka miaka 14 hivi.
Mm. Ndio.
Yeah.
Labda kabla hujaendelea mbali zaidi kutuelezea na kufafanua kuhusiana na mradi wa Agile Accept pamoja na huu wa Afrika, basi hebu tupate ufafanuzi kwa sababu wananchi ndio wadau hasa wa hii miradi ambayo misaada inatolewa, maendeleo na kwenye majanga mbalimbali, vyanzo vya mapato ndio kanisa hili ndio linahusika. Lakini je, inatosheleza? Yaani ili tuweze kuona kwamba ni kwa namna gani kama swala la kuguswa kwenye kusaidia, kwenye kufanya kuokoa na mambo mengine kama vile kwenye majanga ya baharini, kunapotokea vitu kama hivyo. Je, inatosha au kuna jambo ambalo linatakiwa lifanyike?
Yeah. Kwanza kabisa nitasema kwamba tunalishukuru kanisa la Waadventista wa Sabato kwa sababu limekuwa msaada mkubwa sana wa kuendeleza hizi shughuli katika jamii. Mtu mmoja mmoja kwa namna tofauti tofauti wamekuwa wakichangia kwenye mfuko wetu wa kufanya kazi zetu ziweze kuendelea. Tunashukuru pia mfumo wa kanisa, union zetu, field zetu na conferences, kwa namna moja au nyingine wamekuwa wakisapoti sana kazi za ADRA, kwa sababu wote wanatambua kwamba hiki ni chombo, mkono mwingine wa Injili.
Mm. Mm-hmm.
Lakini pia pamoja na misaada hiyo inayotoka kwa waumini na mfumo wetu wa kanisa, tuna misaada ambayo inatoka kwa wafadhili.
Okay.
Tunapata fedha kutoka kwa wafadhili, tunaandika maandiko, tunatafuta fedha huko. Na niseme kwa hakika kwamba hii mtandao huu wa ADRA duniani umekuwa msaada mkubwa sana.
Mm-hmm.
Kwa sababu nataka nitoe mfano. Kwa mfano, mfadhili mkubwa sasa hivi anayetupatia fedha nyingi kuliko wengine kwa sasa ni Danida.
Mm. Okay.
Danida anatupatia fedha, lakini wote tunajua kwamba huenda si rahisi sana kuzipata fedha za Danida kama huna uwakilishi fulani katika nchi ile ya Denmark.
Mm-hmm. Okay.
Kwa hiyo ADRA Denmark ndio wanasimama katikati kutuunganisha na Danida ili tuweze kupata fedha ya kufanya miradi ambayo tumeiomba hapa.
Mm. Mm-hmm. Mm. Okay.
Kwa hiyo tumekuwa tukiishi na kutekeleza miradi mbalimbali kwa mfumo wa namna hiyo.
Asante sana. Lakini pia kuna jambo hili kwamba kuna uhusiano na kanisa ADRA, kuna uhusiano wowote na kanisa la Waadventista wa Sabato?
Kwa hakika kuna uhusiano wa karibu.
Mm-hmm. Kwa namna gani?
Uhusiano uliopo kwanza ujue ni chombo cha kanisa.
Okay.
Ni chombo cha kanisa, kwa hiyo unasimamiwa na kanisa. ADRA inasimamiwa na kanisa. Ukiangalia kwenye mfumo wa ADRA kuna bodi ya wakurugenzi, na bodi hiyo ya wakurugenzi inasimamiwa na mapresident wa hizi union zetu mbili kwa zamzamu.
Mm.
Kwa hiyo na wajumbe mle ndani wanatoka kwenye hizo unions.
Mm-hmm. Mm.
Kwa hiyo uone kwamba ni chombo ambacho kinasimamiwa na kanisa moja kwa moja.
Mm.
Lakini pia nimesema kwamba washiriki mmoja mmoja ni wadau.
Mm-hmm.
Ehe, kwa staili hiyo tunapotenda kazi tunajua tunatenda kwa niaba ya kanisa.
Okay, asante.
Yeah.
Na kwa sababu ndio.
Labda hapo ningeongezea tu kidogo kwamba Hata sisi hapa, mimi ni Mwadventista, yeye huyu hapa ni Mwadventista, na viongozi wetu karibu wote ni Waadventista.
Mm.
Kwa hiyo kanisa lina udau mkubwa sana, kama mmojawapo wa kiongozi wa shirika hili la ADRA.
Mm. Mhm.
Hakuna namna fulani utatenganisha kanisa na ADRA likabaki kama shirika kubwa.
Mhm.
Kwa hiyo ni shirika la kanisa ambalo linafanya kwa utaratibu za kanisa, chombo cha kanisa.
Okay. Kwa hiyo ni chombo cha kanisa kinachotoa misaada.
Ndio.
Na sasa kwa sababu inajulikana kwamba ni chombo cha kanisa, je, misaada hii inawalenga watu fulani tu au ni kwa ajili ya watu wote?
Naam. Sasa hiyo naweza nikajibu kirahisi kwamba misaada hii kwa kweli haina mlengo wa jinsia, haina mlengo wa taifa, ni wote.
Mm. Mm.
Hakuna mlengo wa kidini, hakuna. Ni shirika la watu wote, la ubinadamu. Mtu yote anaitwa binadamu mwenye mahitaji ni mlengwa katika shirika hili. Kwa hiyo halina, tuseme hiyo inaitwa segregation, sijui nini, ni
Ubaguzi.
ubaguzi wa
Mm.
aina yoyote ambayo inaweza kufanya hii uonekane kwamba kuna watu fulani walengwa, wengine hawalengwi.
Mm. Mhm.
Sisi wote ambao tuna mahitaji, hata kuwa na dini gani, hata kama huna dini, wote ni walengwa wa shirika hili misaada.
Asante kwa maelezo hayo. Sasa yoyote anaweza akaeleza kati yetu, kwa sababu tulikuwa sasa tunataka tuelekee kulenga kuhusiana na ile miradi, maana tumeona kabisa kwamba Mary Mavanza yeye ni mratibu wa mradi wa Agile, ili tuweze kuelewa kwamba mradi huu kwa kina unajikita zaidi kwenye jambo gani katika mapana yake na wanani wakina nani ni walengwa. Karibu sana.
Asante sana. Ndugu mtangazaji, leo kwa sababu ni siku ambayo tunatambulisha tu kipindi hiki, nitaeleza kwa ujumla tu jinsi ambavyo mradi huu wa Agile unavyotenda kazi, na ninaamini kwamba kwenye vipindi vijavyo tutaangalia kwa kina zaidi, kwa sababu tunategemea kutumia jukwaa hili si tu kuieleza ADRA inafanya nini, lakini kuwa chombo cha elimu kwa watu wote watakaosikiliza, ili kile ambacho tunafanya kwa wakulima kule Dodoma na Morogoro, hata mtu mwingine mahali popote akisikia anaweza akanufaika na taarifa hizo.
Ndiyo. Mm. Mm. Ndiyo. Sawa. Mhm. Mhm. Okay. Mm. Sawa kabisa.
Yeah. Kwa hiyo nikirudi sasa kwenye swala la kile ambacho mradi wa Agile unafanya.
Mm.
Mradi wa Agile unalenga kuwasaidia wakulima katika mikoa hii miwili ya Morogoro na Dodoma kuweza kutambua mnyororo wa thamani wa mazao wanayolima na kufuatilia mnyororo huo ili kuweza kujipatia kipato cha ziada.
Mm. Mm. Okay.
Tunaongelea hilo kwa maana ya kwamba mara nyingi wakulima wamekuwa wakilima na kuuza mazao yao pale walipokaa, wakati yule mtu anayechukua pale kwake anaenda kuuza kwa bei kubwa juu huko mbele anakokwenda, na huyu mkulima angeweza kwenda huko yanakouzwa.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo tunamjengea ule uwezo wa kutafiti, kuweza kulichunguza soko na kuangalia ni wapi anaweza akauza akapata tija zaidi kuliko akiwa amekaa pale akasubiri mtu aje kununua. Haichagui ni zao lipi, tunafanya hivyo kwa zao lolote ambalo mkulima analima. Na tunawajengea uwezo wa kulima kilimo stahimilivu, kwa sababu tunaona jinsi ambavyo kumekuwa na mabadiliko makubwa ya tabia ya nchi, na wakati mwingine watu tunachanganyikiwa, hatujui cha kufanya ni nini, hujui ulime au uache, lakini unakuta mkulima hilo ndio tegemeo lake kwa ajili ya maisha.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ni namna gani wakulima hawa wanakabiliana na changamoto hizi za ukame, wakati mwingine mafuriko, wakati mwingine joto limezidi, namna gani wanakabiliana na hali hiyo ili waendelee kujikimu katika maisha haya.
Mm. Mm. Mm.
Hivyo ni vitu ambavyo tunavifanya na kuwasaidia ili waweze kujikwamua na hali ngumu ya maisha.
Asante sana.
Ninapenda kuongeza kidogo kwa sababu mradi huu una malengo mawili.
Okay.
Moja ni hilo lengo la kuwasaidia wakulima, lakini lengo lake la pili, kwa mara ya kwanza katika nchi yetu ya Tanzania, katika kanisa la Waadventista wa Sabato, tunaingiza kipengele cha haki za jamii.
Mhm. Okay.
Haki za jamii zimekuwa sehemu ya kawaida ya maisha yetu, lakini tumekuwa tukitekeleza hayo bila uelewa wa kutosha juu ya swala la haki za jamii.
Mhm.
Na nikiongelea haki za jamii naangalia zile haki za asili ambazo mtu ukizaliwa tu ukaingia duniani Ni haki zako.
Okay.
Zinaelezwa vizuri kwenye katiba ya nchi yetu kwamba tuna haki zipi.
Mhm. Mm.
Lakini tunachoangalia ni kwamba sisi sasa kama Waadventista wa Sabato, tunapoona haki ya mtu inakiukwa, unafanya nini?
Mm. Mm.
Je, ni haki kunyamaza? Uangalie akiteseka na kukosa haki yake? Au je, wewe mwenyewe unapoikosa haki yako, unaweza kunyanyua sauti yako ukasema, jamani, hapa mimi ninaumia? Sasa hiyo ndio elimu ambayo tunajaribu kuingiza kanisani.
Okay.
Na sasa hivi imepitishwa katika ngazi za union mpaka kufika kwenye field zetu, kuruhusu kwamba vitu kama hivi vijadiliwe.
Okay.
Wachungaji wetu waviongelee.
Mm.
Wataalamu wengi tunao makanisani, lakini hawasemi, wamenyamaza.
Mm.
Ni namna gani tunaweza tukainua wale wajengewe uwezo ili waweze kuongea.
Wanajengewa uwezo. Mm.
Na uwezo mkubwa unaohitajika huenda si uwezo wa elimu, lakini ile uhuru wa kuweza kuongea.
Mhm. Mm. Okay. Mm. Asante. Na sasa tuelekee upande wa Dr. Tayari katika mradi wa Accept.
Naam.
Karibu sana, utuelezee pia tuone namna gani ADRA wamejikita katika huu mradi.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, napenda kuzungumzia kuhusu Accept. Accept ni mradi wa ADRA ambao ni mradi mpya, lakini jina la Kiingereza Accept ni kifupi cha mambo yafuatayo: Action to Control COVID-19 Exposure and Prevent Transmission. Sasa hii maana yake ni kwamba ni hatua ambazo zinachukuliwa ili kuzuia maambukizi mapya na hasa ya magonjwa ya kuambukiza kama COVID, kama uviko.
Mm.
Hii ndio kitu kikubwa ambacho kinafanyika, na ni mradi mkubwa kwa kweli ambao unalenga sana afya ya jamii kwa ujumla, afya ya jamii inayotuzunguka kwa ujumla.
Mm.
Mradi huu umelenga makundi matatu. Kundi la kwanza ni kundi la wanafunzi, wanafunzi wa shule na hasa wadogo, wanafunzi ambao hawajajitambua vizuri, wanafunzi wadogo wa shule za primary school. Kundi la pili lililolengwa ni wale wanaotoa huduma katika masoko,
Mm.
mama ntilie, mama lishe.
Mm. Okay.
Hao watu wanalengwa kwa sababu fulani ambayo nitasema baadaye kidogo. Lakini la tatu ni watu wenye ualbino, wenye ulemavu huo, kwa sababu pia tumegundua kwamba wanahitaji sana msaada wa ziada na hasa kwa upande wa lishe. Sasa labda nizungumze kidogo kuhusu kwa nini tumechukua makundi haya matatu.
Mm.
Kundi la kwanza limechukuliwa liangaliwe sana ni kundi la wanafunzi.
Mm.
Wanafunzi na hasa waliochukuliwa ni wanafunzi wa shule za serikali, na hasa wale wanaokwenda na kurudi nyumbani. Naona hawa ni watoto ambao wanatoka nyumbani wanakwenda shuleni kila siku, wanatoka nyumbani wanakwenda shuleni siku 5 kwa wiki. Na huko shuleni wanakutana na wanafunzi wangapi kila siku? Wengi.
Mm.
Huko shuleni kuna sehemu za maliato, kuna sehemu ya chakula, kuna sehemu, kuna kushikana, kuna kucheza, kuna mambo mengi sana. Uwezekano wao kuambukizwa magonjwa ya kuambukiza ni mrahisi sana. Na uwezekano wao kutoa ugonjwa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine ni rahisi sana. Kwa sababu gani? Wao kwanza ni vijana, wanacheza, wanakutana, unaona, wanasoma pamoja, wakitoka wanaenda nyumbani. Nyumbani kwa wanakutana na watoto wenzao waliobaki wadogo na wakubwa, alafu na wazazi wao na familia kwa ujumla. Watoto hawa kama ugonjwa wote ukiingia katikati, watatuambukizia wote.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo ndio sababu kubwa imelengwa hawa vijana, hawa watoto wachukuliwe katika mradi huu. Mradi huu utawasaidia wao kuzuia ambukizo kutoka mtu hadi mtu, na hasa kwa kupitia mashule.
Mhm. Ndio.
Lakini jambo jingine ni wanafunzi tumeacha. Tuchukue hawa kina mama ambao wako sokoni, wanauzia chakula, wanamuuzia nani? Hawa kina mama wote wanaozunguka masoko makubwa wanatengeneza chakula, wananunua chakula mahali, wanaleta chakula, wanakitengeneza.
Mm. Mm.
Wakishamaliza kutengeneza chakula, wanakiuza, wanauzia watu. Je, kama kuna kuambukiza, si itakuwa rahisi zaidi wao kuambukiza? Kama vyombo wanavyovipikia vina maambukizi, si rahisi kuambukiza watu?
Kama sehemu ya kunawa ile haijaelekezwa vizuri, si wataambukiza watu kutokana na sehemu watu wote watakwenda kula kwao.
Mhm.
Kwa hawa kina mama tunawalenga kwamba tunafanya namna gani ili kuwazuia wasiambukize watu au isiwe sehemu ya kukutanisha watu wenye maambukizi wakaambukizana.
Manake elimu inatolewa hapo.
Elimu hapo kuna elimu.
Mm. Mhm.
Watatu ni watu wenye ualbino. Watu wenye ulemavu wa ngozi wa albino wana matatizo mengi. Mojawapo ni hali ya afya yao. Ngozi yao ile inaweza ikashika mionzi mikubwa na ikaleta kansa.
Mm.
Wanahitaji lishe kubwa ili waweze kuwa na nguvu ya kujikinga na magonjwa mengi ya kuambukiza ambayo watu wengine hawawezi kuyapata. Kwa hiyo hawa watu wamelengwa kwamba watatengenezewa sehemu, itakuwa ni kama sehemu ya lishe, sehemu ambayo wataweza kujiorganize wao wenyewe. Tutashirikiana na taasisi chama cha walemavu wa ngozi katika sehemu husika, na tupate mahali ambapo tutatengeneza sehemu ya kujifunzia kutengeneza vitu vya lishe, kwa mfano mboga za majani.
Mhm.
Sasa hiyo tutashirikiana na wenzetu kwa sababu tutatengeneza hii sehemu, itakuwa ni sehemu nzuri sana ya wao kuwafundisha pale. Kama kikundi tutaweza kutoa umuhimu, tutatengenezea sehemu ambapo watafanya kwanza, watapata kipato chao, lakini wakati huo watajifunza namna ya kujiandalia chakula kizuri zaidi wao kwa wao.
Okay. Labda kuna mbinu yoyote ambayo inafanyika katika kuwatafuta pengine hawa wakulima ili wajengewe uwezo, au watu wanapotusikiliza kama hivi basi wanajua, aha, maadamu mimi ni mkazi wa Morogoro, maadamu mimi ni mkazi wa Dodoma, basi ninawafuatilia hawa watu nawatafuta ili niweze kupata huduma hii ambayo wanaitoa.
Yeah, ni kweli kabisa. Sasa unajua kila kitu kinadhibitiwa na rasilimali.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kwa rasilimali tulizonazo kwa sasa, tukisema tunafanya mkoa wa Dodoma na wa Morogoro, katika mikoa hii miwili tunafanya kazi tu kwenye wilaya mbili.
Mm.
Kwa kule Dodoma tunafanya Dodoma jiji na Chamwino, na kwa Morogoro tunafanya Morogoro mjini na Mvomero.
Mm. Mm.
Na huko hata hivyo hatuwezi kuwafikia wakulima wote. Kwa hiyo tunachofanya ni kwamba tunakaa na serikali ya wilaya, tunachagua makundi machache yaliyoko pale ambayo wanaona yanaweza kufanya matokeo mazuri, halafu tunayalenga hayo makundi.
Okay. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kwa sasa hivi Morogoro kwa ujumla Morogoro tuna makundi 13 na kule Dodoma tuna makundi 20 ambayo tunafanya nayo kazi kwenye mradi huu.
Okay. Mm. Mm. Ndio.
Yeah.
Labda na swali hilo hilo kwa upande wako.
Nami upande wangu ni kwamba katika mashule nimechagulia shule za mfano 20, Dodoma 10 na hapa 10.
Mm.
Shule za mfano hizi zitatengeneza clubs za afya ambazo zitafundishwa namna ya kuwafundisha wenzao au kutengeneza tabia ambao wenzao wataiga ya kujikinga na maambukizi yote ya kuambukiza.
Mm. Mhm.
Kwa upande wa masoko tutafanya masoko matatu matatu kila mkoa.
Mhm.
Mkoa wa Dodoma matatu na masoko makubwa matatu hapa.
Mhm.
Katika masoko hayo makubwa tutaweza kujitahidi sana kufundisha na kuweka vitu vya kuonyesha namna watu kujikinga na magonjwa mbalimbali.
Ndio. Mm.
Moja hapo hata la uviko. Uviko hili inaonekana kama umepungua sana, lakini kuna boosters zile za kuweka za kuchoma boosters, watu tuwaambie kuna faida gani, kuna hasara gani ya kuchoma hizo sindano, kuna hasara gani?
Mm. Mhm.
Au kama kuna faida, kuna faida gani?
Ndio.
Unaona?
Mm.
Watu waulize maswali, tuwasikize wanasemaje jamii kuhusu mambo hayo.
Mm. Mm.
Halafu tuwaelekeze namna ya kujizuia kupata magonjwa ya kuambukiza kwa pamoja.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo tutafanya hivyo. Hapo tutafanya kutakuwa matatu na kule kutakuwa matatu kule Dodoma.
Ndio, naona na muda nao unatutupa mkono, lakini tuweze kupata basi mrejesho huu kwamba mwitikio ukoje katika hizo sehemu chache ambazo mmelenga kufika, lakini pia mmefanikiwa kufika.
Niseme kwamba serikali zetu zimekuwa zikitupa ushirikiano mkubwa, na wakulima kwa mfano na wananchi kwa ujumla ni watu ambao wanapenda kujifunza, na kwa sababu hiyo tumekuwa tukipata mwitikio chanya sana, na kiukweli ni kwamba hatuwezi kukidhi mahitaji yao yote au mahitaji ya watu wengine wote.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo tunafanya kazi na hao watu wachache ili wawe mfano, kwa sababu tunawapa elimu ambayo wanaweza wakaitoa pia kwa watu wengine. Kwa hiyo tuna mwitikio mzuri kwa kweli.
Mm. Ndio.
Yeah.
Basi kwa kuwa muda nao unatutupa mkono, kwa kifupi naamini ya kwamba mtazamaji na msikilizaji ameweza kunufaika kwa haya machache katika utangulizi huu katika kipindi hiki cha ADRA na Jamii, kwa hiki ambacho mmekitoa. Mungu awabariki sana. Na ninaamini ya kwamba Mungu ataendelea kuwatumia sana sana, kwa sababu ni mkono wa kuume pia katika utendaji kazi ya Mungu. Na sasa kwa kuwa tumeweza kuona uhusiano uliopo kati ya shirika hili la ADRA na kanisa la Waadventista wa Sabato, naamini basi hata yule mtazamaji naye na msikilizaji ameweza kuelewa kumbe ni shirika linalotenda kazi kwa namna gani. Hiyo ni habari njema, uhusiano uliopo, inashughulika na nini, pia ameweza kufahamu kwamba mradi wa Agile unahusika na nini na mradi wa Accept unashughulika na nini, hata huo wa Afrika nao unashughulika na nini. Mungu awabariki sana. Tumefikia tamati, mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa AWR Tanzania. Tulikuwa naye Mary Mavanza ambaye ni mratibu wa mradi wa Agile pamoja na Dr. Josia Tayari ambaye ni mratibu wa mradi wa Accept. Mimi jina langu naitwa Habi Macheo Mshana, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea pamoja na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Mungu akubariki.